Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuripoti habari mbalimbali za kisiasa kutoka hapa nchini Tanzania. Ikumbuke tu kwamba kesho ndio uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unafanyika, kwa maana katika ngazi ya mwenyekiti inagombewa ngazi hii na Freeman Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Sasa basi kuna mabalaa yanafanyika hii leo ili watu wasipate vitambulisho, wasiende kumpigia kula Lissu. Je, nini hichi ambacho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Ni wakina nani hao ambao wanakosa vitambulisho, wananyimwa vitambulisho? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, huyu jamaa katika ukurasa wake wa mtandao wa X anajiita Tito Magoti ameandika hivi: baadhi ya wajumbe wa kanda ya kaskazini wanazungushwa kupewa IDs ili kesho wazuiliwe kuingia ukumbini. Stop that Benson Kigaila. You are not helping Freeman Mbowe. Mnazika movement cluelessly. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Tito Magoti katika ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba wajumbe kutoka kanda ya kaskazini wamenyimwa, kwa maana ukanda wa kaskazini huko Arusha na mikoa mbalimbali wamenyimwa IDs. Na hawa ni watu ambao ukiangalia kwa mara ya kwanza kabisa wao walisema kwamba wanasimama na Tundu Antipas Lissu, kwa maana ni wajumbe kutoka upande huo. Pengine hizi ambazo zinazuiliwa hapa zinaweza zikawa ni kura za Lissu. Ndio maana maandiko yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakimsihi Lissu aende akawasaidia wajumbe wapate IDs ama vitambulisho ili kesho waende wakachinje mtu. Mtazamaji Bongo Super Media, hiki ndicho ambacho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata wao wenyewe kwa wenyewe hawaaminiani. Maoni yako ni yapi? Je, unahisi Mbowe atashinda ama Lissu atashinda? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comments.